Hamasisho la amani baina ya makabila mbalimbali nchini likiendelea kupewa kipaumbele na serikali kuu na pia mashirika yasiyo ya kiserikali. Maafisa wa usalama wakiongozwa na County Commissioner wa Narok Isaac Masinde na wa Migori David Gitonga walifanya kikao cha kuwahamasisha wanajamii wa Kuria na pia Kilgoris kuhusu umuhimu wa amani, ikidaiwa kuwa wamekuwa wakizozania mipaka ya ardhi na pia wizi wa ng'ombe.
Mtu akifanya uhalifu pande ya Narok anatorokea wapi? Pande ya Migori. Na mtu akifanya uhalifu pande ya Migori anatorokea pande ya Narok. Hatusemi kwa Wakuria, huku ni Migori. Na pande ile ingine hatusemi wa Kipsigis, tunasema ni Narok. Na tumesema kazi yetu ni moja, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza salisha na tunafanya kazi na tunajimudu kimaisha, lazima tulinde usalama. Na mumesema usalama lazima ukuwe na haki. Hakuna usalama bila nini? Sasa tumesema wewe ujifiche huku ama ujifiche kule, tuko na uwezo na tutahakikisha kwamba tumekupata. Sasa juu tumekubaliana na mumesema haki itendeke, si ni kweli? Amani ikue, na wale wameathirika, kama ni ng'ombe zao zirudishwe, kama ni wale wameua wamechoma washikwe na wafunguliwe mashtaka.
Imebainika wazi kuwa kuna watu wanaochochea ghasia hizo, hapa vikosi vya usalama vikiamrishwa kuchukulia hatua yeyote anayehatarisha maisha ya wengine kama mhalifu na pia hatua kali za kisheria. Himizo kuu likiwa ni kuheshimu sheria na pia maamuzi ya mahakama.
Kuna watu ambao wanachochea. Hao watu wote tumesema lazima wachukuliwe nini? Wachukuliwe hatua. Na sisi hatusemi ni kabila, ni mhalifu ama inciter. Huyo ndio tumesema lazima achukuliwe hatua, na tumepeana muda kwa officers wetu wa polisi. Tunajua mnasosanianga shamba na nyinyi mnajua kesi iko kotini. Kuna kesi Narok huko, kuna kesi Nakuru, kuna order ya stay order iko hapo. We must all respect the law. Ni sisi wote, whether ni kutoka pande hiyo, whether ni kutoka pande hiyo ya Narok, whether ni kutoka wapi, hata kama unapita njia, we must respect the law, because bila watu ku respect the law, si tutamalizana. We must respect the court order.
Aidha, wazee, viongozi wa kisiasa na pia wa kidini kutoka kwa jamii ya Kuria na Kilgoris wamehimizwa kushirikiana na vikosi vya usalama ili kuhamasisha jamii hizi umuhimu wa amani na pia utangamano wa pamoja.
Kuna wazee wa peace kutoka sehemu hii ya Migori ya Kuria na sehemu hiyo ingine. Hawa wazee na viongozi wa kanisa na elected leaders lazima watusaidie kuleta amani na kuleta haki ya kila mtu. TPC elders sijui walienda wapi. We want them to be reactivated now. Na tumeagiza the two sub-county, the three sub-counties ya hapa ya Transmara na hii ingine ya Kuria East pia wahakikishe kwamba those elders wale ambao walikuwa wanatusaidia kuhakikisha kama ng'ombe imeibiwa haki inafuatwa mpaka haki inajulikana. Hawa wazee tumesema lazima wakuwe reactivated within the shortest time possible.
Fredrick Wambua, Undugu TV.